Mchuano wenyewe ulianza kwa upole huku timu zote mbili zikionekana kana kwamba zilikuwa zikipimana kwanza. Nahodha Innocent Mutiso na Victor Majid walidhibiti ngome ya kati, japo mbele kulionekana kuwa butu. Caleb Adola hata hivyo alisalia kipindi kirefu bila kutatizwa na timu ya Sudan. Mashabiki licha kutokea kiasi cha haja hawakuonekana kufurahia sare tasa hiyo. Ni katika dakika 61 ambapo Paul Were alipodokelewa pasi safi na akaugeuza mpira kwa guu lake la kushoto na kumwacha kipa Ahmad Pata akijiuliza kulikoje. Nusura Ahmad Mohamed asawazishe baada ya Kenya kufanya masihara, lakini bahati ilikataa katakata kutua. Kocha Vince Ombija alikiri kwamba timu yake haikuimarika, lakini ameridhika na matokeo hayo.
Niwaambie msitarajie ushindi sana, manake jana nilipoongea nilisema kwamba mchezo timu hii Sudan sio timu rahisi. Nilijua atakuja kwa mbinu tofauti ambazo watajaribu kutuzuia tusiwafunge kidogo pale kwa sababu ya tension, nadhani kwa sababu ya kucheza nyumbani. Hawakutaka wafungwe nyumbani, kwa hivyo walijaribu kuzuia. Tulikuwa tuwazuie mwanzo, alafu kipindi cha pili tuwafunge.
Leo tulianza vibaya, tumeanza tukiwa down kidogo, lakini tumekuja tume catch up second half, na nashukuru wachezaji wangu venye wamejitolea, na tena ningeshukuru tena mafan sana, hao ndio wamefanya tumepata hiyo morale na tumepata hiyo victory.
Kocha mwenza kando na kulimbikizia Kenya sifa tele, alisema kwamba ametoka Kenya na kapu zima la mafunzo.
Inshallah, we will try to develop because this under 20, under 17, not important to get the cup, but I think the most important how to develop our player.
Hii leo kwa Sudan ilikuwa sawia kupanda mchongoma dhidi ya timu ya taifa ya Kenya. Na baada ya matokeo ya leo, Kenya sasa imesalia michuano miwili kufuzu katika fainali kule Libya. Hassan Juma, KTN, katika uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi.